Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah leo nitakuletea faida na khawas ambazo zinapatikana katika Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suratu Muhammad ni sura nzuri sana na ni sura ambayo ina mambo mengi sana na ni sura ambayo ukijua khawasi zake na ukazifanyia kazi basi utafika mbali sana na utapata faida kubwa sana. Sasa leo nitakupa khawasi mbili tatu na faida zake ili upate kuzijua na upate matokeo mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, man qaraa suratu Muhammad kana haqqa ala Allahi an yasqiyahu min anhari aljanna wa man katabaha wa mahaha bimaiha Zamzam wa sharibaha kana inda nnasi mahbuba wa lam yasma'u shay'an illa wi'aahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qara'aha suratu Muhammad, mtu yoyote atakayesoma suratu Muhammad, basi kana sawa haqa ala Allahi an yasqiyahu min anhari aljanna, ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo kumnywesha maji kutoka peponi. Ukisoma suratu Muhammad mara moja kwa siku, basi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunywesha maji kutoka katika mito ya peponi, tena katika pepo za juu, pepo za Firdausi. Unaonaje ndugu yangu Muislamu, isipite siku bila kusoma suratu Muhammad. Ukisoma mara moja tu siku ya Kiyama Allah atakunyesha maji kutoka katika mito ya peponi. Lakini pia Mtume akasema, waman katabaha wamahaha bimai Zamzam washaribaha, Mtume anasema mtu yoyote atakayeandika hii suratu Muhammad kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile ukaitia katika maji ya Zamzam, kisha maji yale ukawa unajipaka nayo usoni na mengine ukawa unakunywa, Mtume anasema kana inda nnasi mahbuban, mtu huyo atapendwa na watu, atakuwa na mvuto na watu, atapendezwa na watu. Ukiandika suratu Muhammad kwa zafarani kwenye karatasi, kisha karatasi ile kaitia katika maji ya Zamzam, kisha yale maji jipanguse nayo usoni, mengine kunywa. Sawa, kwa uwezo wa Allah, anasema Mtume, kana inda nnasi mahbuban, utakuwa ni mtu mwenye kupendwa sana na watu. Lakini sio hilo tu, walam yasma'u shay'an illa wi'ahu, na kitu chochote kile utakachokisema utasikilizwa na utapewa ulinzi mkubwa na wanadamu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu Muhammad ni sura nzuri sana, ni sura ambayo ukiifanyia kazi sawa, basi ni sura ambayo ina maajabu makubwa sana. Lakini Mtume pia akasema wataktubu wamaha waghasala bimaiha zalat anhu al-amrad. Utakapoiandika Suratu Muhammad kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaenda ukaitia katika maji ya kawaida, si maji ya Zamzam. Hii ya pili ni ile ya kwanza ni maji ya Zamzam, hii ya pili ukaita katika maji ya kawaida tu, kisha ukakogea maji yale, basi maradhi yako yote katika mwili wako yataondoka, yote maradhi yataondoka katika mwili wako. Fanya hivyo insha Allah leo, na ukipata clip hii share kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.